I have seen some Kenyans, especially on X or is it Twitter, saying that I'm dead. I'm shocked by that. I'm just here in Karen with Mama Ida, enjoying ourselves. I still wonder where someone gets that courage. I'm very alive and kicking. In fact, I'm very young. I'm just 85 for your information. So those bloggers like Maverick Aoko should hold your horse.
We ukitoka tu katuropoko ati Raila is no more manze, unadhani itakuwaje?
Hiyo tunaweza rudi tena 207 kwa kitu kama hiyo kufanyika, tumwombe tu Mungu walai.
Manze, unajua Raila vile nilikuwa naona Raila, unajua ni mtu akikufa sahii hata serikali iwezi ruhusu wananchi wajue.
Inaweza kuwa mbaya.
Sasa unaona hata vile tunaambiwa hapa hivi jamani, msi huwezi jua chenye na happen.
Yeah.
Tunaambiwa jamaa alienda trip, local trip zake.
Yeah, unajua watu kama hao hawezi kuja direct, lazima wakuwe na wa improve wakuwe na
Lazima kwanza unaona nini? Raila sahii ikisemekana amededi tu wenyewe mtu ajue amededi na hiyo news is spread, buda nchi itabadilika. Bana, sasa unacheki mtu kama Raila, unajua mtu sahii akidedi atakuwa machaga bigi.
Vita bana. Yeah.
Unaona? Ukiangalia pale yeye ndo leader wa ODM.
Yeah. Like hapo ODM yeye ndio leader, lakini I think kwa shoes yake mwenye naona kwa shoes yake mwenye anaweza fit hapo hata Babu Owino akijaribu Sifuna, lakini hata Babu Owino pia anaweza ingia hapo juu ule jamaa pia ni kichwa ngumu.
Labda Sifuna. Sifuna ndo mbigi. Okay, Babu Owino anaweza shikilia.
Babu Owino pia ni
Babu Owino unajua anaweza shikilia after Sifuna maybe.
yeah.
Unaona? But kwa sahi Sifuna ndio ako hapo, anaweza shikilia upande. Lakini tunaombea manzee isikuwe mzee alidedi.
Yeah, bana, unajua pia Okolo ukishafika kuna age zingine ukishafikishanga magonjwa tu zikufuata. Unajua sasa sahii Raila ule ni mzee sahii. Kwanza hata anafaa after hiyo amepona hivi anafaa tu arudio matulia.
Lakini unadhani sahi Raila anaweza simama kwa urezo?
Ai, kusimama sahii naye sidhani. Labda tu ako opposition leader asumbue serikali.
Opposition.
Lakini age yake ishapita huko.
Raila unajua ni mtu amekaa kwa government for so long. Anajua tactics ya kubalance gava. Yo, what's up, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television, na bado tumekam na story mpya tujulishe watu vitu zina happen na tupeane tupanue mind za watu hapa hivi nje, si ndio? Yeah, so sijui leo umeshindaje mjamaa?
Yeah. Niko poa ya it's your boy Kim siku zote. Hapa Creative Television, new day, new episode hapo. Tuna thanks aja kutuamsha, kutupush through, kuwaletea vida.
Siku zote manze.
Yeah.
Alafu kwa wale wa viewer wageni manze, make sure umehit hiyo, umesubscribe na umehit hiyo notification bell.
Yeah, siku zote.
Ikuwe on ndo video yote ikipostiwa anytime unakuwa uko ndani, si ndio?
Yeah.
Alafu sijui uliona umeona last week vile mvua imenyesha?
Bana, mvua imetupeleka hapo kwanza wenye walikuwa tao hapo. Wewe.
Manze nakwambiaga hiyo time ndo unapataga kama ulikuwa umeenda tao na ulikuwa na fare fixed, buda itabaki umedandia gari ama umetembea.
Ile ilikuwa mbaya. Sasa barabara hata imeloa sasa hadi unashindwa upite side gani. Lakini I think wanafaa pia hapo wanafaa warekebishe hiyo hizo ma street.
Lakini ukiangalia
Nairobi ifai kwanza nini town ifai kuwa hivyo.
ifai, by the way, unajua Nairobi ifai kuwe na overflood ile design, unacheki.
Yeah.
Nairobi naonaga Sakaja akisemanga let's make Nairobi work. But ukiangalia last time vile mvua ilinyesha, manze Nairobi haikuwork. Si ndio?
Bana, kwanza ilikuwa Friday hiyo.
Tumeona kuna ma decoration wamefanya, zile makabros wamebadilisha, kuna mamiti miti wamezimesha kwa street, si ndio?
Yeah, kuna improvement niliziona, yeah.
Alafu bado wangeangalia drainage system ndo wangeangalia kwanza, unaona? Juu unakumbuka ile time yenye flood ilikuwaga huku mtaani, waliharakisha sana kubomoa nyumba za watu.
Yeah.
But sasa unacheki ukiangalia juzi tao vile mvua ilikuwa mingi manze, ilikuwa disappointing.
Sana hadi watu
Unajua Nairobi ni capital city na imebeba watu tofauti, wageni wako, kuna watu mainvestor wamekam. Alafu unakuja kuona manze, labda uliinvest kwa shughuli fulani, alafu unaona flood imekuja imejaza hapo. Unaona ni mbaya.
Yeah. Unajua ile kwanza hiyo maji ilikuwa most hiyo bado utapata inaingia kwa workshop za watu inaharibu hadi watu wa gari walikuwa wanalia Nini imejaa, barabara imejaa, hadi unashindwa ufanyaje, utafikaje home pia.
Ilikuwa mingi sana. Si ndio maana nakwambia kweli. Kweli. Manze inafaa angalie hiyo.
Pia ikaleta hapo jam ilikuwa.
Lakini niliona kuna majamaa walikuwa na wanakafunga. Kuna majamaa walikuwa wanabeba watu na mkokoteni wanavukisha.
Walikuwa hiyo pia ni do na wakafunga hapo. Hiyo pia ilikuwa busy hapo.
Unaambiwaga time yote unaumia, ujue kuna mtu anafurahia huko nje, si ndio?
Lazima kuna mwenye anafurahia. Hiyo ni kweli.
Yeah, so dunia iko hivyo, watu wana hustle in different ways. Yeah, so leo tuko na topic ingine manze, tuko tunataka kufundisha wasee, yani tu kupanua watu, kuna tu reasoning fulani, si ndio? Yeah, so last week tumekuwa hapo, ilikuwa ni on Saturday.
Yeah. Sato, I think, yeah, Sato, yeah.
Saturday, si ndio? Nimeona before hata hiyo Saturday niliona ile Azimio, ile nini yao ilikuwa ni at 20th.
Yeah. Wakifanya hiyo, yeah.
Ilipostpondiwa, but watu hawakuwa wanajua reason mbona ilipostpondiwa, si ndio?
Yeah.
Sasa all of a sudden on Saturday kukakuja kuwa na issue ati Raila alikuwa msick. Unaona?
Yeah, it's true.
Yeah. Na ilikuwa very painful sana sababu mtu kaa Raila unajua ni mtu anatambulika dunia mzima na Wakenya wanamtambua, si ndio?
Niliona, yeah, man. Yeah, it's true.
Sijui kwa wewe hiyo nini uliona?
Yeah, niliona hiyo video yake akiwa amelazwa pale hosi hapo na yeah, watu wengine walikuwa wamekama hapo kumwangalia venye ako nini. Yeah, so I think Kolo Raila venye umesema, huyo jamaa ni msee anatambulika Kenya.
Raila anatambulika.
Mostly sana sana Wajaluo, Western, watu wa Nyanza wanamtambua sana. Huyo ni kaa kiongozi wao in short.
True. Unajua Raila ni mtu amekuwa akisaidia.
Sasa unaona hiyo venye ni msiki hivyo ina affect watu wengi sana.
True.
Yeah.
Ina affect watu wengi juu kuna watu wanakoga wamemwaminia. Unajua Raila ni mtu amekuwa akisaidia wasee sana. In terms of hata ukiangaliaga serikali yote yenye lead hapa Kenya unajua ifanyagi bila yeye.
Yeah. Yeah, lazima kuwa hapo ndani.
Lazima kwa ndani ndio unapata vitu zinatulia. Unakumbuka 207? 207 unakumbuka?
Yeah.
207 nini ili happen? Vitu zilikuwa worse.
Mbaya sana.
Si ndio? But sasa unapata Raila alikuja akakamapo akapatana na Kibaki. Juu ingekuwa ni msee mwenye sio mtu yani I don't care, manze watu wangeendelea kudedi. Ali step down after ile Kofi Annan alikam, ali step down wakasikizana na kukakuwa na handshake.
Yeah. Yeah. I think, yeah, Raila, I think ule msee ni kama mimi husemanga tu ni kali tumwanga na God wala kusaidia wasee juu okay, kwa politics anakuanga cruel hapo kusumbua watu during lazima wasumbue kwanza.
Ndio nchi ikatulia. Lazima adhigidhe serikali kiasi.
Kwa jamaa lazima wasumbue ndo watu kazi ifanywe venye inatakikana. Lazima kazi ifanywe venye yeye anataka. Sasa unajua ndio watu wasaidike, lazima yeye ajoin serikali, juu ajoin hiyo serikali yenye iko. Juu tumeona recently Uhuru nini, Uhuru ile enzi ya Uhuru
Alikuwa ndani akaingia.
alisumbua during election kidogo kidogo wakaisheka akaingia kwa serikali. So I think kwa kitu kama hiyo kufanyika, tumwombe tu Mungu walai.
Manze, unajua Raila vile nilikuwa naona Raila, unajua ni mtu akikufa sahii hata serikali haiwezi ruhusu wananchi wajue.
Inaweza kuwa mbaya.
Sasa unaona hata vile tunaambiwa hapa hivi jamani, msi huwezi jua chenye ina happen.
Yeah.
Tunaambiwa jamaa alienda trip, local trip zake.
Yeah, unajua watu kama hao hawezi kuja direct, lazima wakuwe na wa improve, wakuwe na
Lazima kwanza unaona nini? Raila sahii ikisemekana amededi tu wenyewe mtu ajue amededi na hiyo news is spread. Buda, nchi itabadilika. Wewe jua hivyo.
Itakuwa mbaya sana.
Sasa unaona huyo jamaa sasa hivi vile tunaongea, si tuliambiwa jamaa ni msik. But sasa ikajulikana huyo jamaa kumbe alidedi. Gava haiwezi ruhusu watu wajue.
Yeah, it's true.
Watamficha.
Lakini sitakuja kujulikana tu bado. Juu familia na unajua hawezi weka.
Itajulikana, lakini sasa ai wanaongeleshwa msee. Unajua sasa hii ni matter of country.
Family, ai sidhani.
Hii ni kusaidia nchi sasa. Unaona?
Jina
Familia itaenda alishwe pale chini iambiwe ni aje, huyu jamaa health yake imeshashindikana na amepass, na hiyo wenyewe ni njia ya kila mtu. Sasa unapata hao watu wa familia yao watafichwa ama wataambiwa tu wacheze chini.
yeah, it's true, yeah.
Unaona? Wewe ukitoka tu katuropoko ati Raila is no more manze, unadhani itakuwaje?
Hiyo tunaweza rudi tena 207.
Eh bana, sasa unacheki mtu kama Raila, unajua mtu sahi akidedi atakuwa machaga bigi.
Vita bana. Yeah.
Unaona? Ukiangalia pale yeye ndo leader wa ODM.
Yeah. Like hapo ODM yeye ndo leader, lakini I think kwa shoes yake mwenye naona, kwa shoes yake mwenye anaweza fit hapo Hata Babu Owino akijaribu.
Labda Sifuna. Ah, Sifuna ndo mbigi.
Sifuna. Lakini hata Babu Owino pia anaweza ingia hapo.
Okay, Babu Owino anaweza shikilia.
Juu ule jamaa pia ni kichwa ngumu. Babu Owino pia
Babu Owino unajua anaweza shikilia after Sifuna maybe.
Yeah.
Unaona? But kwa sahi Sifuna ndio ako hapo, anaweza shikilia upande. Lakini tunaombea manzee isikuwe mzee alidedi.
Yeah, bana, unajua pia Okolo ukishafika, kuna age zingine ukishafikishanga magonjwa tu zikufuata. Unajua sasa sahii Raila ule ni mzee sahii. Kwanza hata anafaa after hiyo amepona hivi anafaa tu arudie matulia.
Lakini unadhani sahi Raila anaweza simama kwa urezo?
Ai, kusimama sahii naye sidhani. Labda tu ako opposition leader asumbue serikali.
Opposition.
Lakini age yake ishapita huko. Aende tu apumzike.
Lakini Raila na amekuwa msaidizi for so long juu unajua serikali jai, hakuna serikali ishai make it bila huyu jamaa.
Yeah. Yeah.
Juu si unaona hata sahii hapa hivi kumekuwa na maandamano zimekuwaga sana.
Hey, most sana imekuwa mingi sana.
But sasa kuna time ilifika wakashikana na Ruto. Si umeona sahii nchi inaendelea tu fiti.
Yeah.
Juzi hapa hivi kuna mtu alikuwa afanyiwe nini? Kuna issue fulani ilikuwa imetokea. Nani governor.
Governor.
Sakaja si ilikuwa atolewe?
Atolewe nini?
Nani Raila akakuja akabonga ikakuwa ni rada ikakuwa safi.
Yeah.
Sasa unapata huyu jamaa, unajua Raila, unajua ni mtu amekaa kwa government for so long. Anajua tactics ya kubalance gava. Unacheki?
Yeah.
So jamaa jo ika hey, yo mi hata nikasikia huyo jamaa amededi sahi hata sijui naweza do nini.
Ni tuombe tu. Tuombe tu sifanyike.
Manze, big up manze, lakini jamaa ametusaidia for so long, so long.
Yeah.
Juu unajua Raila, unajua angekuwaga na ile hardship, ile roho ngumu. Unajua watu wengi wangekuwa wamededi ile 207 zaidi ya wale wenye walidedi.
Yeah. Na wewe una think angekuwa tuseme tu angechukuanga president hiyo maezi, Kenya ingekuwa sasa hivi venye iko kweli?
Kenya ingekuwa imebadilika, lakini si vile sahi. Unajua pia, unajua uongozi inakoga, wewe unaonaga mtu anasikia fiti. Wewe mwenye hujakuwa president, wewe unaonanga huyo jamaa anasikia fiti, lakini hakuna.
Yeah, pale mtu ni ngumu, yeah.
Hawa jamaa mimi niko sure hata mtu kaa Ruto hata alalangi.
Yeah, leadership ni ngumu sana.
Ma project zimejaa, madeni ni mingi. Yaani wewe umeshinda tu ma stress kila saa.
Kwa sasa
So
kwanza juzi juzi nilisikia sijui imeshafika trillion sijui ngapi.
si unaona? Sasa unacheki kukua leadership inakuwaga hard.
Lakini wanakimbiza. Yeah.
Na Raila yenyewe hata angekuwaga urezo, sidhani hata angekuwa amefanya hiyo Kenya anatakaga kufanyia nchi.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Unaona? Jo. So sijui unaweza ambiaje wasee pale mtaani.
Wao wase wanatuwatch, mimi kaza waambia tu ombeni Raila. Ombeni baba.
Manze.
Na kwenye wale wamewatch mani kama make sure ume like hapo, ume subscribe nini, comment hapo siku zote.
Jo, Manze, siku zote inakuwaga ni Mungu mbele, alafu bonga na bro. Si ndio?
Yeah, hiyo ndio slogan.
Ukibonga na bro kila kitu inakuwaga inakujaga inakuwa shwari.
Yeah.
So kwa wenye wanawatch video manze, hiyo story manze imekuwa painful, lakini kuna watu wanaongea ujinga, si ndio?
Yeah, hiyo nani, unajua lazima ma comments, unajua tu Wakenya wana ma comments, hii lazima.
Kuna watu nimeona ma comments wanaongea ufala manze ati yo Raila sijui nini nini, lakini ni sawa. Unajua hakunaga kitu kuchungu kama kupoteza mtu kwa familia yenyu. Unajua ukiona mtu ako na msiba unaonanga it's a normal thing, but kwa wale wenye wako na hiyo msiba inakuwaga painful kwao.
Yeah.
Yeah, so manze God siku zote, alafu pia kumbukeni manze kuombea mzae in case kama ako kusi, watu wamuombee manze, na tunamtakia maisha marefu hapa mbele, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana manze kwenye Moch Vidadi hapa hivi.
We still need him.
Make sure umesubscribe, alafu notification bell make sure iko on.
Yeah.
True that.
Until next time.
Jah bless.